Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hicho cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndio gazeti naanza nalo mezani kubwa katika kurasa za mbele wanayotuambia Samia waachia maswali matatu wachimbaji madini, habari kwa ukurasa wa pili. Mzozo Mashariki ya Kati tishio jipya bei ya mafuta, habari kwa ukurasa wa tatu. Ijue asili ya Muhimbili, habari kwa ukurasa wa 4. Miaka 25 bila Julius Kambarage Nyerere, Msekwa asimulia ya kukumbukwa, habari kwa ukurasa wa 4. Kinachounganisha historia ya Nyerere na Land Rover, habari kwa ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Sauti ya Mara yenye kurasa za mbele wanatuambia TAMWA TCRA wazindua tuzo za Samia Kalamu Award, habari kwa ukurasa wa 4. Familia ya waonya wasanii kujipachika jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, habari kwa ukurasa wa 3. Katibu mkuu awataka wadau kutoa maoni kuboresha sekta ya maji, habari kwa ukurasa wa 4. Mgodi wa North Mara kutumia bilioni 9 kutekeleza mradi wa jamii Tarime vijijini, habari kwa ukurasa wa pili. Na katika michezo na burudani, mwanahabari wanatuambia wasemaji Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika waungana kuipa nguvu Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 4. Kamara asaidia Guinea kupata ushindi, habari kwa ukurasa wa 21. Diarra iongoza Mali kushinda, habari kwa ukurasa wa 22. Juma Kaseja atajwa kuchukua mikoba Kagera Sugar, habari kwa ukurasa wa 21. Jonas Mkude Nungunungu aitamani dabi wakati wote, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia TCRA yaizamini mipango ya kuendeleza stadi za kidijitali na sayansi nchini, habari kwa ukurasa wa pili. Operesheni Mama Tuvushe 2025 iungwe mkono na makundi yote, habari kwa ukurasa wa 4. Samia Suluhu Hassan, sekta ya madini ni mgongo wa taifa, habari kwa ukurasa wa 3. Kuzima mwenge na uhuru Mwanza leo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan leo anazima mwenge katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Kassim Majaliwa, wawekezaji mkubwa ufanyika sekta ya hali ya hewa, habari kwa ukurasa wa pili. Paul Christian Makonda aipaisha Tanzania kimataifa, habari kwa ukurasa wa 4. Sera za hayati Julius Kambarage Nyerere ndiyo chachu ya misingi ya ukusanyaji wa mapato, habari kwa ukurasa wa pili. Daktari Nchimbi awataka UVCCM kushindana kwa hoja, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania News wenye kurasa za mbele wanatuambia trilioni 1 yatengwa kwa ajili ya ununuzi dhahabu kupitia BOT, habari kwa ukurasa wa pili. Daktari Kisuswa aiongeza TPA kwa kuchangia maendeleo serikali ya madini katika sekta ya madini. Daktari Kiruswa huyo aipongeza TPA kwa kuchangia maendeleo sekta ya madini, habari kwa ukurasa wa 3. Waliosoma Milambo wampa tuzo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, habari kwa ukurasa wa 4. JKCI kutibu wagonjwa wa moyo Arusha kwa siku 4, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania News katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia wasemaji waungana kuipa nguvu Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Kamara aibuka shujaa Guinea ikipata ushindi, habari kwa ukurasa wa 22. Diarra aibuka shujaa Mali kushinda, habari kwa ukurasa wa 22. Jonas Mkude Nungunungu sina wasiwasi na dabi, habari kwa ukurasa wa 22. Juma Kaseja anukia ukocha Kagera, habari kwa ukurasa wa 14. Lipagila apewa nguvu kuhamasisha nishati safi, habari kwa ukurasa wa 14. Na katika spoti wenyewe wanatuambia Kariakoo Derby, Gamondi na Fadlu kuumana, habari kwa ukurasa wa 22. Aradi aiweka pabaya Manchester City, habari kwa ukurasa wa 21. Morocco ana amani na wachezaji Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Na katika michezo na burudani bado tunaendelea. Alad aamua mustakabali Etihad, habari yake iko ukurasa 22.
Ali Maguire awekwa sokoni Manchester United, habari iko ukurasa wa 21. Zanzibar Leo wenye kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan aelezea mchango sekta ya madini, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Mwinyi PVZ ataongeza fursa ya uchumi kwa wananchi, habari yake iko ukurasa wa 3. Serikali imeweka mkazo kwenye utalii wa halali, habari iko ukurasa wa 12. Madaktari Mnazi Mmoja waokoa maisha ya watoto aliyemeza kisoda, habari iko ukurasa wa 3. Zanzibar Leo katika michezo na burudani, Morocco anapesha na nyota Taifa Stars, habari iko ukurasa wa 21. Nyota Dar es Salaam Yanga Afrika mzuka umepanda, habari iko ukurasa wa 21. KVZ yazima ngebe za JKU, habari iko ukurasa wa 21. Tanzania Leo katika michezo na burudani, Yanga Princess bado haijajipata ligi kuu, habari iko ukurasa wa 21. Dabi ya kali ya kwa Aziz Ki ya Saka Ufalume, habari yake iko ukurasa wa 22. Beki Kisiki Simba Sports Club waongeza mzuka, habari iko ukurasa wa 20. Tanzania Leo katika michezo na burudani tunaachana napo, tunakwenda kurasa za mbele wenyewe wanatuambia IMF WBG kuinufaisha Tanzania athari za mabadiliko tabia nchi, habari iko ukurasa wa 4. Makala za kilimo TARI na liendelee, Samia atekeleza kiu ya Julius Kambarage Nyerere, habari iko ukurasa wa 3. Hizi ndizo faida za Mwenge wa Uhuru, habari yake iko ukurasa wa 4. Majira wenyewe kurasa za mbele wanatuambia DC Mpongolo amshukuru Rais Samia bilioni 3.5 za maendeleo, habari yake iko ukurasa wa 2. NHC kuendeleza ujenzi nyumba za gharama nafuu, habari iko ukurasa wa 4. Takribani watu 29 wauawa Gaza, habari iko ukurasa wa 16. Rais Samia Suluhu Hassan alizishwa na mwelekeo wa sekta ya madini, habari iko ukurasa wa 4. ACT Wazalendo wachongea wanaoandikisha wapiga kura, habari iko ukurasa wa 2. Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais Daktari Mwinyi, Zanzibar nchi salama kwa utalii wa mikutano, habari iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Watanzania wahamasishwa kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, ni mechi Stars dhidi ya DR Congo. Nembo Ali Kamwe, Ahmed Ally watoa hamasa, habari iko ukurasa wa 22. Ahmed Ally Kamwe watupiana vijembe, habari iko ukurasa wa 22. Nipashe wenyewe kurasa za mbele wanatuambia John Malecela sitosahau Nyerere alipotuma kumuona Idi Amin, habari iko ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan ahidi kununua vifaa vya kisasa utafiti madini, habari iko ukurasa wa 3. Warioba Nyerere alitenga matatu simulizi alipokutana na mwalimu wake, habari iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yaani kasiri inapozidi Simba Sports Club, habari ukurasa wa 24. The Guardian kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Minerals sales earning 656 PC of forex, the news is in page 2. Fertilizer production up 87.3 PC within a year, the news is in page 2. UN Tourism Land Tanzania for Global Tourism Bonanza, a success, the news is on page 2. Katika michezo na burudani, Nipashe yenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yaani kasiri inapowazidi Simba Sports Club yatamba ubora, uzoefu na nyota walioko katika kikosi chake pamoja, habari iko ukurasa wa 21. Che Malone Fondoh ataka umakini, habari iko ukurasa wa 24. Beki kisiki wa Simba Sports Club mwenye asili ya Cameroon Che Malone Fondoh maarufu kama ukuta wa Iliko ataka umakini katika dabi ya Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. The Guardian katika michezo na burudani, Tanzania African Qualification Open Jordan after a Guinea victory against Ethiopia. The news is on page 22. Simba eyes redemption in derby at ticket sales begins October 19. Showdowns. The news is on page 22.
Mwanaspoti kurasa za mbele wanatuambia Davido amkataa P Diddy, habari iko kurasa wa 4. Kajala drama za mapenzi sasa basi, habari iko kurasa wa 4. Kazi ipo hapa, kitasa kurejea Simba Sports Club, Gamondi awashtua Dube na Mzize, habari iko kurasa wa 4. Nafasi ya Stars ya AFCON 2025 iko hivi, habari iko kurasa wa 22. Mechi 4 zinapigwa leo WPL, habari iko kurasa wa 4. The Citizen kurasa za mbele wanatuambia looking at a quarter century without Julius Kambarage Nyerere. The news is on page 4 and 6. Why Samia Suluhu Hassan want revenue collection in learning improves. The news is on page 10. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 14 mwezi wa 10 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna neno limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.